السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لاتباع سيد المرسلين وأيدنا بالهداية إلى دعائم الدين ويسر لنا اقتفاء آثار السلف الصالحين حتى امتلأت قلوبنا بأنوار علم الشرع وقواطع الحق المبين، وطهر سرائرنا من حدث الحوادث والابتداع في الدين. أحمده على ما من به من أنوار اليقين، وأشكره على ما أسداه من التمسك بالحبل المتين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، صلاة دائمة إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أما بعد، bila shaka hii ni majlisi yetu ya nne miongoni mwa silsila na mtiririko wa majalisi hizi muhimu tulizoziweka maalumu kwa ajili ya rudud za kiilmu dhidi ya bid'a na watu wake. Majlisi hii ya nne iko katika usiku wa Jumatano, ni tarehe 1 ya mwezi wa Jumada al-Ula ya mwaka wa 1445, na hilo ni kwa kuzingatia kuandama kwa mwezi, lakini ni sawa na tarehe 15 ya mwezi wa 11 mwaka wa 2023. Tumekutana tena katika majlisi hii. Majlisi hii itakuwa ina mtiririko au ina muunganiko na majalisi zilizopita, na hususan majlisi ya jana, na hivyo basi talazimika kuyafanyia ikhtisari yale tuliyozungumza jana ili tupate muendelezo mzuri. Kwenye majlisi yetu ya jana tulizungumza sana kuhusu as-sunnatu tarkiya na namna ndugu huyo ambaye tunamrudi mudir wa Shamsul Maarif alivyojaribu kuikwepesha au kuikataa nukta hii, msingi huu madhubuti wa sunnatu tarkiya, akionyesha kana kwamba jambo hili nimelianzisha mimi, tena sikulianzisha kwa kutegemea misingi ya elimu, bali nimeanzisha kwa kutumia ujanja ujanja, na malengo yangu sio kwamba tunataka kuinusuru dini, malengo ni kutaka kupinga kauli ya shekhe wake, maneno ambayo hayana ukweli kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kwenye majlisi yetu ya jana kawa tumethibitisha, tukamthibitishia kwamba as-sunnatu tarkiya sikuianzisha mimi, na wala hapakutumika ujanja ujanja wowote, na wala malengo ilikuwa si hayo. As-sunnatu tarkiya ni sunna ambayo imeelezwa na wanawazuoni wa Kiislamu tangu hapo kale, na wameifanyia kazi na wameitoa katika misingi madhubuti ya kiilmu.
na adilla za kisheria. Kwa hiyo as-sunnatu tarkiya iko, hilo tukalithibitisha kwa kupitia baadhi ya nukuu tulizozitaja kutoka kwa wanawazuoni wetu wanaotegemewa kwamba jambo hili lipo, na maneno hayo ya kwamba at-tarku ni adamu dalil au at-tarku la yadullu ala at-tahrim li'annahu adamu ad-dalil wa adamu ad-dalil laysa bid-dalil, si maneno yaliyojengwa katika msingi imara wa kielimu. Ni maneno yametajwa kwa ijmal mahali ambapo panahitaji bayan au tabyin, mahali ambapo panahitaji at-tafsil. Na tafsili ni kama hile tuliyoitaja jana kwamba at-tark lahu ahwalun wa suwarun wa ahkam. Tark ina hali mbalimbali, ina sura mbalimbali, na ina hukumu mbalimbali, na haikufungwa katika hali moja. Na kwa hilo tukataja baadhi ya hoja zinazokubalika Kiislamu, na mfano wa hoja hizo ni suala la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyaacha baadhi ya mambo hakuyafanya katika mambo ya ibada, na wanawazuoni wakachukulia kwamba kuacha kwake huko kuyaacha mambo hayo ni dalili ya kwamba hayafanywi na yakifanywa ni makosa. Miongoni mwa hayo ni adhana katika zisizokuwa swala tano za faradhi. Mtu akiadhini kwa ajili ya swala ya sunna au akiadhini kwa ajili ya swala ya sunna ratiba au akiadhini kwa ajili ya swala ya tarawih mathalan, au salatu al-kusuf au salatu al-janaiz au salatu al-istisqa au salatu al-eidain, akaleta adhana au iqama, atakuwa ameleta bid'a katika dini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama aliacha, na sababu ya kufanya jambo hilo ilikuweko na hakukuwa na kizuizi. Halikadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati wa kupiga vijiwe katika aljamarat alikuwa akipiga akianza na as-sughra, kisha al-wusta, kisha al-kubra, kisha anapiga as-sughra, anasimama anaomba, kisha anakwenda katika al-wusta anafanya hivyo hivyo, kisha akifika katika al-kubra akimaliza anaondoka. Hakuna masala ya kusimama kuswali wala jingine lolote. Sasa mtu akimaliza kupiga vijiwe katika al-jamratul aqabati al-kubra, kisha akasimama akaswali rakaa mbili, atakuwa ameleta jambo la uzushi. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa akimaliza kufanya tawafu katika al-Kaaba anaswali rakaa mbili katika maqam Ibrahim, kwa sababu ya aya alifanyia kazi na taawili ya aya wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Anasimama anasoma anaswali rakaa mbili kwa sura maalum, Al-Fatiha na suratul Kafirun, kisha Al-Fatiha na suratul Ikhlas. Lakini mtume huyo sallallahu alaihi wasallama alikuwa akienda kufanya sa'i baina Safa wal Marwa, anafanya sa'i mara saba, anaanza na Safa anamalizia Marwa, na haijapokewa kwamba alikuwa akimaliza kufanya sa'i anasimama anaswali rakaa mbili. Mtu akifanya hivyo atakuwa ameleta bid'a. Hivyo ndivyo wanavyotueleza wanawazuoni. Kwa nini kafanya bid'a? Kwa sababu amelifanya jambo ambalo aliliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa ni jambo la ibada, sababu ya kufanywa kwake ilikuweko na hakukuwa na kizuizi, lakini aliacha. Kwa Kwa hiyo sunna ni kuacha, na wala hapana hoja hapo kwamba lakini swala ni kheri na hapa ni katika msikiti mtukufu wa Makka kuna kadha wa kadha. Hiyo itakuwa si hujja. Hujja ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha. Kwa hiyo lile aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma tarakahu ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ashabuhu al-akhyar min al-ibadat ma'a wujudi al-muqtadi wa intifa'i al-mani'i fatarkuhu wajibun wa fi'luhu bid'atun madhmuma. Lile ambalo ameliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake watukufu waliobora miongoni mwa mambo ya ibada, pamoja na kupatikana na kuwepo muktadhi wa hilo, haja yenye kuhukumilia hilo, hikma yenye kuhukumilia hilo, na hakuna kizuizi, kilikosekana kizuizi cha hilo, kuliacha ni wajibu na ndiyo sunna, na kulitenda jambo hilo itakuwa ni bid'a. Haya ni katika yale ambayo tuliyaeleza katika darasa iliyopita. Kwa hiyo maneno ya kiujumla yale kwamba li'annahu au at-tarku la yadullu ala at-tahrim li'annahu min bab at-tark wa huwa la yadullu ala at-tahrim li'annahu adamu ad-dalil wa adamu ad-dalil laysa bid-dalil. Maneno haya hayako katika msingi sawa sawa. Lakini katika kuyaweka wazi zaidi, jana kuna maneno nilihofia muda nikayaacha yale maneno, nayo ni maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Nataka niyataje maneno haya pamoja na maneno ya Ibn Hajar, alafu nitoke hapa twende kwenye maudhui ya leo. Maudhui ya leo itakuwa imebeba maswali mengi sana. Tunaomba Allah tawfik atupe wasaa wa kuweza kuyahudhurisha. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye kitabu chake A'lamu al-Muwaqqi'in, A'lamu al-Muwaqqi'in, baadhi ya chapa inaandika kwa kasri ya hamza, I'lamu al-Muwaqqi'in, lakini sawabu ni kama nilivyoeleza kwamba hasa katika muktadha wa lugha na mwenyewe alivyokiita kitabu hiki amekiita A'lamu al-Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Katika kitabu hiki juzuu ya pili ukurasa wa 389 mpaka 391 ana maneno yafuatayo rahmatullahi alayhi, anasema: amma naqluhum litarkihi fahuwa naw'an wa kilahuma sunnatun. Ama nukuu zao za kuacha kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko katika aina mbili, na aina zote hizo ni sunna. Nukuu walizozitaja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa ameacha jambo fulani, ameacha jambo fulani, ziko katika aina mbili, na aina zote hizo ni sunna. Ahaduhuma tasrihuhum biannahu taraka kadha wa kadha wa lam yaf'alhu, kaqawlihi fi shuhada'i Uhud wa lam yaghsilhum wa lam yusalli alayhim, wa qawlihi fi salati al-Eid lam yakun adhanun wala iqamatun wala nida'un, وقوله في جمعه صلى الله عليه وسلم بين الصلاتين ولم يسبح بينهما ولا على إثر واحدة منهما ولا ظاهره. Aina ya kwanza ni kusema kwao wazi wazi kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama ameacha jambo kadhaa wa kadhaa na hakulifanya, kama walivyosema kuhusu mashahidi wa Uhud, hakuwaosha wala hakuwaswalia. Mtume sallallahu alaihi wasallama wale watu waliouawa pale katika vita vya Uhud, kina Hamza wakina Amr ibn al-Jamuh na wengineo ambao waliuawa katika vita vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwazika bila ya kuwaosha wala hakuwaswalia. Na hiyo ndio sunna. Mtu atakapokufa katika vita akawa ni shahidul ma'araka, amekufa katika vita vile, ameuawa katika mapigano na makafiri, akawa amekufa shahidi na ni shahidul ma'araka, haoshwi huyo wala hataswaliwa. Kadhalika anasema Na kauli yake kuhusu swala ya Eid, haikuwepo adhana wala iqama wala ulingano wowote siku ya Eid, hapakuadhiniwa wala hapakukimiwa wala hakukusemwa qumu ila salatikum yarhamukumullah au as-salata jami'atan, na mfano wa kauli hizo hapakusemwa. Na kama kauli yake kuhusu kukusanya kwake baina ya swala mbili, kwamba Mtume swalla salam hakuswali sunna baina ya swala hizo mbili wala baada ya swala moja katika hizo mbili wakati wa kukusanya, labda ametokea udhuru, yuko safarini, akawa amekusanya swala baina ya dhuhuri na al-asri katika wakati wa dhuhuri au katika wakati wa al-asri kwa jamu taqdim au jamu taakhir, au katika wakati wa al-isha, mfano magharibi na isha, ima katika wakati wa maghrib au wakati wa al-isha. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapofanya jamu haswali sunna, si sunna ya maghrib wala sunna ya isha. Hii inaonyesha kwamba kuacha kufanya hivyo ndiyo sunna. Kwa hiyo akaendelea al-Imam, wathani adamu naqlihim lima law fa'alahu latawaffarat himamuhum wa dawa'ihim au aktharihim au wahidin minhum ala naqli, فحيث لم ينقله واحد منهم البتة ولا حدث به في مجمع أبدا علم أنه لم يكن. Aina ya pili ni kutonakili kwao jambo ambalo lau kama lilifanya basi zingeelekea juhudi zao na yenye kuwapelekea wao kwenye kuyanukuu, ima wote au wengi wao au hata mmoja miongoni mwao. Basi ilipokuwa hakuna mtu yoyote aliyenukuu hilo wala hakuna aliyelizungumzia katika mkusanyiko wowote, ikajulikana kwamba jambo hilo halikuwepo. Kisha akaendelea al-Imam kwa kupigia mifano, anasema wa hadha katarkihi talaffudha binniyati inda dukhulihi fi as-salati au tarkihi ad-du'a ba'da as-salati mustaqbila al-ma'mumin wa hum yu'minuna ala du'aihim da'iman ba'da as-subhi wal-'asri au fi jami'i as-salawat, wa tarkihi raf'a yadayhi kulla yawmin fi salati as-subhi بعد رفع رأسه من الركوع الثانية، إلى أن قال: ومن الممتنع أن يفعل ذلك ولا ينقله عنه صغير ولا كبير ولا رجل ولا امرأة البتة، وهو مواظب عليه هذه المواظبة لا يخلو به يوما واحدا، وتركه الاغتسال للمبيت بمزدلفة ولرمي الجمار ولطواف الزيارة ولصلاة الاستسقاء والكسوف. Anasema na hili ni kama vile kuacha kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitamka nia wakati wa kuingia kwake kwenye swala. Kwa akiswali akisikia akisema tu Allahu Akbar, hakuwahi kusikika hata siku moja akisema nawaitu usalli fardha adh-dhuhri arba'a rak'at ma'muman mustaqbil al-qibla lillahi ta'ala. Hakuwahi kusikika hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa akisema hivyo. Inaonyesha kwamba kuacha kwake ndiyo sunna na kufanywa kwake ni bid'a. Au kama kuacha kwake kuomba dua baada ya swala hali ya kuwa ni mwenye kuwaelekea maamuma na wao wakiitikia amin kwa dua yake daima baada ya swala ya adhuhuri au swala ya asri au katika swala zote. Pia hili nalo halijawahi kutokea kwamba kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallama katika maisha yake kiasi cha mwaka mmoja au miaka miwili au miezi mitatu au hata wiki moja tu au hata siku mbili au tatu au moja au bali hata swala mbili au tatu au swala hata moja, kwamba alipomaliza kuswali swala ya faradhi akanyanyua mikono akawaambia watu al-Fatiha, ala hadhara Sayyidina Muhammad al-Fatiha, watu wakaitikia wakasoma Fatiha, alafu akaanza rabbana atina fid dunya hasana baada ya swala. Hili jambo halijawahi kupokewa hata siku moja. Hata wao wenyewe wanajua kwamba hilo halijawahi kutokea hata siku moja, na wala hawana ushahidi hata wa kipande cha hadithi maudhui kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwahi kufanya hivyo, na kama wanacho walete hadithi hiyo.
Au kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuacha kwake kunyanyua mikono miwili katika swala ya asubuhi baada ya kunyanyua kichwa chake katika rukuu ya pili, kisha akaomba Allahumma hdina fi man hadait, na mfano hivyo. Na katika lenye kuzuilika ambalo halikubaliki ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametenda jambo alafu hakuna mtu yoyote aliyelinukuu, si mtoto mdogo wala mtu mkubwa, si mwanamke wala mwanamme, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kulifanya hilo kwa kudumu, haipiti siku katika siku zake hata siku moja ila amelitenda, alafu jambo hilo likawa hakuna hata mtu mmoja aliyelinukuu. Haiwezekani. Walikuwa wako wapi watu wote wamelala? Kwamba alifanya kwa sababu wanasema adamu dhikri la yadullu ala adami alwurud, kutokutajwa haifahamishi kwamba haikuja, yafahamisha kwamba haikuja, sababu lao ingekuja ingenukuliwa na maswahaba wangetaja. Hii ni sheria. Waanzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Kwa Mtume swalla salam akapewa kazi ya kubainisha, na wakawekwa masahaba ili waipokee risala waifikishe kwa watu wengine. Wao hawajawahi kutunukulia hilo hata siku moja. Kama vile kuacha kwake kuoga Mtume swalla salam kwa ajili ya kulala pale Muzdalifa, kwamba watu wakifika Muzdalifa waoge. Hakuwahi kufanya hivyo Mtume swalla salam, wala kuoga kwa ajili ya kupiga vijiwe katika aljamarat, wala kuoga kwa ajili ya tawafu ya ziara, wala kuoga kwa ajili ya swala ya kuomba mvua, wala kuoga kwa ajili ya swala ya kupatwa mwezi ni jua na mwezi. Lakini Mtume swalla salam akahimiza kwa ajili watu kuoga kwa ajili ya swala aljumaa. Na baadhi ya wanawachuoni kwa mujibu wa hadithi wanasema ni wajibu, ghuslu aljum'ati wajibun ala kulli muhtalim, kwa kitumia hadithi hiyo. Baadhi wengine wanaona kwamba hapana, ni jambo la sunna, ni jambo lililokuwa zuri. Ama kwa ajili ya salatu istisqa haijakuja hivi. Wa minha huna yu'lamu anna alqawla biistihbabi dhalika khilafu as-sunnah, fa inna tarkahu sallallahu alayhi wasallam sunnatun kama anna fi'lahu sunnatun. Anasema al-Imam, na hapa ndipo inapojulikana kwamba kauli ya usunna wa hilo aliloliacha ni kauli iliyo kinyume na sunna. Yani jambo aliloliacha katika sura hizo tulizozitaja, ukisema hili ni sunna, kauli yako hiyo iko kinyume na sunna, kwa sababu kuacha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni sunna kama ilivyokuwa kutenda kwake ni sunna. Fa idha istahbabna fi'la ma tarakahu kana nadhira istihbabina tarka ma fa'alahu wala farqa. Tutakapoliona kuwa ni sunna jambo aliloliacha, inakuwa ni sawa na kuona kuwa ni sunna kuliacha alilolifanya, na hakuna tofauti katika hili. Kwa hiyo kuna sunna ya kuacha, as-sunnatu at-tarkiyya. Na haya yamefafanuliwa vizuri na mwanachuoni mmoja katika wanazuoni wa Shafi'ia ambaye ni al-Imamu Ahmad bin Muhammad bin Ali bin Hajar al-Haytami al-Makki rahimahullahu ta'ala, ambaye amefariki mwaka 974 Hijiria. Nilisema maneno yake kila mara nitakuwa ninayataja. Alipokuwa akiifafanua kauli ya Umar radhiyallahu ta'ala anhu, aliposema wa qawlu Umar radhiyallahu anhu fi salati at-tarawih ni'matil bid'atu, yakasema hii yani ni'matil bid'atu hadhihi. Lakini katika chapa nilionayo na chapa ile ya kizamani ya rangi ya ukwaju ile, nividishi kidogo kidogo. Sasa pale ametaja kwa lafzi hili ni'matil bid'atu hii, arada albid'ata al-lughawiyya wa huwa ma fu'ila ala ghairi mithalin, kama qala ta'ala qul ma kuntu bid'an min ar-rusul وليست بدعة شرعية فإن البدعة الشرعية ضلالة. Haya ndio maneno ya maimamu wanavyosema, kama qala sallallahu alayhi wasallam. Tanza kufanya tarjama hapo kwanza. Anasema na kauli ya Umar kuhusu swala ya tarawih, bid'a iliyo bora ni hii. Amekusudia bid'a kilugha, Yeye alishangaa kama tutakapoona katika majlisi nyingine kwamba swala alafu yaambiwa bid'a kilugha, swala.
Na pale Sayyidina Abi Umar radhiallahu anhu alipowakusanya watu akawaswalisha tarawehe, yani ikaswalishwa tarawehe, kaamrisha iswalishwe tarawehe, halafu akasema ni'matil bid'atu hadhihi, bidaa bora ni hii. Kashatuambia pale kwamba jamani, kuna bidaa mbaya na nzuri. Asema huyo mpingaji maarufu wa sasa, saa ile ni bidaa ya kilugha, bidaa ya kilugha ndani ya swala. Iswali wao ni swala, alafu kuna bidaa ya kilugha ndani yake jamani,
Alafu wale waliokuwepo pale waonekana ni mashehe waalimu, wanashangaa kwamba hawajawahi kusikia hata siku moja kwenye kusoma kwao. Hebu tufafanulie hapo. Wakamwambia hivyo, tufafanulie hapo.
Labda tukubaliane hivyo kwamba watu wakisema kuna bidaa nzuri na mbaya, manake bidaa nzuri ni ile iitwayo bidaa ya kilugha, lakini si kisheria.
Shekhe, tuwekee wazi bidaa ya kilugha ikoje, bidaa ya kisheria ikoje?
Hawajawahi kusikia kwamba kuna kitu cha bid'a kilugha, swala bid'a kilugha. Wakashangaa kweli kweli. Sijui wanasoma vitabu gani wenzetu. Haya, bid'a iliyo bora ni hii. Kauli hii ya Umar amekusudia bid'a kilugha, nayo hiyo bid'a kilugha ni lile jambo lililofanywa pasi na kuwepo na mfano uliotangulia, kama alivyosema Allah, waambie, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie sikuwa mimi ni uzushi katika mitume, sikuwa mimi ni mpya katika mitume, sikuwa mimi ni kiroja katika mitume, mimi sikuwa bid'a, nilitanguliwa mimi, na sio bid'a ya kisheria. Aliposema hivyo ni'matil bid'a, hii bid'a hapa si kwa maana ya kisheria, ni kwa maana ya kilugha. Kwa nini si kwa maana ya kisheria? Anasema kwa sababu kila bid'a katika sheria ni upotevu. Kila bid'a, sheria ikisema hii ni bid'a, inamaanisha kwamba hili ni jambo la upotevu. Ndivyo anavyosema al-Imamu Ibn Hajar al-Haytami, kama asema kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana sisi tunatakiwa tuseme kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukitaja jambo la kidini la kisheria, kama ni ibada, iwe ni ibada tu, tena ibada mahdha, iwe ni mutlaqa au ni muqayyada, ibada yoyote ile, tukisema kwamba hii ni bid'a, basi ujue kwamba hiyo ni bid'a dhalala, tukikusudia kwa ile maana ya kisheria. Kisha akaendelea akasema, waman qassamaha min alulamai ila hasanin wa ghairi hasanin fa innama qassama albid'ata allughawiyya waman qala kullu bid'atin dalala fama'nahu albid'atu ash-shar'iyya. Amemaliza mzozo hapa, anasema na aliyeigawa hiyo bid'a katika wanawazuoni akaigawa kwenye bid'a nzuri na bid'a mbaya, hakika si vingine ameigawa bid'a kwa mtazamo wa kilugha. Kama tulivyosema, kuna baadhi ya wanawachuoni hugawa bid'a kwamba hii ni nzuri, hii ni mbaya, au bid'a hii ya wajibu, hii ni ya sunna, hii ni bid'a ya makruhu, hii ni bid'a ya uharamu, hii ni bid'a ya mubaha, kama alivyofanya Al-Izz bin Abdussalam sultanul ulama kwenye kitabu chake Qawaidul Ahkam wa Masalihul Anam, kama alivyofanya hivyo, pamoja na kwamba wanawazuoni walimpinga kama Imam Shatibi alivyompinga katika kitabu chake Al-I'tisam kwamba hii taksimu ni amru mukhtara. Lakini ala kulli hali wale walioigawa wamekusudia nini? Anasema aliigawa hiyo bid'a katika wanawazuoni kwenye bid'a nzuri na mbaya, hakika si vingine ameigawa bid'a kwa mtazamo wa kilugha. Mtazamo wa kilugha ni upi? Kwamba kila jambo jipya ni bid'a, hata yale mambo ya kilimwengu, kupanda gari bid'a, kuvaa hiki bid'a, kufanya hivi bid'a, akaingiza mpaka mambo ya kilimwengu na sio kuwa ya kilimwengu. Kwa ndio maana bid'a wakaitafsiri kwa tafsiri pana, na hili tulitolea ufafanuzi siku za nyuma kwamba athari yake iko vipi. Na akasema na mwenye kusema kila bid'a ni upotevu, maana yake ni bid'a kisheria. Sisi tunazungumza kwa muktadha wa kisheria na kwa lugha ya kisheria na wanasheria wa Kiislamu kwamba hii ni bid'a dhalala.
Sasa wewe ng'ang'ania kwenye lugha tu, utaje siku angalia te hapa pana te tin tin, ukaenda mbele, lakini nenda utajikwaa mahali kuna dhalala huko mbele pia ina tau, utatoka wapi? Maana wajisokomeza mwenyewe, wajiingiza mwenyewe mpaka fika mahali wanasa, hujui utatokana wapi. Sasa akasema, akaendelea kufafanua Imamu rahimahullah, ala tara, hata nasema si kwamba hawaelewi, wasikia na waelewa, lakini hawataki, hawataki tu. Na ndio maana hutasikia shekhe yoyote wa kikhurafi au sufi anaweza kuyatumia maneno haya wala kuyatolea ufafanuzi. Wajifanya kama hawajayaona. Watamwacha mwana wa chuoni huyu wa madhhabi ya Shafiia, mshafi huyu tena mufti wa Shafiia Makka, watakimbia kwa Ibn Taymiyyah wamsingizie kwa wenu. Hebu angalie yule mwana wa chuoni wenu wasemaje. Huyo nyinyi mumkubali, sisi huyu tumkubali na yule tumkubali, wote wanawazuoni wetu. Pale kwenye makosa tutasema hili kosa, lakini nyinyi hamumkubali yule. Sasa anasema ala tara anna as-sahabata والتابعين لهم بإحسان أنكروا الأذان لغير الصلوات الخمس كالعيدين وإن لم يكن فيه نهي، وكرهوا استلام الركنين الشاميين والصلاة عقب الساعي بين الصفا والمروة قياسا على الطواف. Kwani hivi huoni wewe namna masahaba radhiallahu anhum na wale waliofuatia wao kwa wema walivyopinga kuleta adhana katika isiyokuwa swala tano, kama vile kuadhini kwa ajili ya swala ya Idi, ijapokuwa hakuna makatazo, hakuna aya wala hadithi iliyokuja kukataza msiadhini siku ya Idi, hakuna. Sasa kwa sababu kwamba hakuna makatazo ndio watu wafanye, na kwa sababu ya kusema kwamba hii ni kheri, la, sio hoja ya kusema hii ni kheri. Na ndio maana kila mara tutawauliza, tutawaambia kuadhini siku ya Idi ni kheri sio kheri? Adhana ni kheri au sio kheri? Kwa nini iwe ni bid'a dalala? Je, kuna aya au hadithi iliyokuja kukataza? Yani hapa tunazungumzia jambo la kiibada ambalo limethibiti katika mahali fulani na fadhila zake zimetajwa. Sikwambii masala ya watu kupiga midundo na kuimba na kucheza, sikwambii jambo hilo. Nakwambia jambo ambalo limethibiti hasa katika sheria kufanywa, lakini kwa kuwa halikufanywa katika hali hiyo au mahali hapo, Mtume swalla salam hakufanya, laambiwa hilo ni bid'a. Je, hii midundo? Kwa hiyo imamu hapa anataka kutueleza kwamba hivi huoni mambo hayo ha? Na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama na hawa maswahaba wameona ni makruhu kuzigusa nguzo mbili za Sham katika Al-Kaaba au kuswali baada ya sa'i kama nilivyoeleza baina Safa na Marwa, kwa kufananiza na tawafu, ukafanya kiasi kule. Wewe huoni? Asema wakadha ma tarakahu sallallahu alaihi wasallam ma qiyami almuqtadi yakunu tarkuhu sunnatan wa fi'luhu bid'atan madhmumatan. Vivyo hivyo na hukumu ni kama hiyo, yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na kuwepo sababu yenye kuhukumilia yenye kupelekea kutendwa kwake, inakuwa kuyaacha hayo ndiyo sunna na kuyafanya ni bid'a yenye kusemwa vibaya. Ni sunna gani kuyaacha? Ni sunnatun tarkiya. Kwa hiyo sikuleta mimi sunnatun tarkiya, hiyo imeletwa na kwa maelezo ya wanawazuoni rahmatullahi ta'ala alaihim. Kwa hiyo haya ndiyo ilikuwa majibu yetu sisi na ufafanuzi wetu katika nukta hii. Tukaleta maswali mengi tukamuuliza, na miongoni mwa maswali tuliyomuuliza, kwa sababu mifano imetolewa hapa na Imamu Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala al-Makki, na mfano wa hilo ni swala la adhana siku ya Eid. Na likariri tena, mimi nikauliza maswali mengi. Moja katika maswali hayo ambayo mimi nilitaka nijibiwe, hata kama siku utakapoamua kujibu watukana tu, tukana tu, Leta matusi tu alafu jibu huko, lakini wajibu. Sitaogopa, mimi nitaka jibu tu, hayo matusi nitakuachia mwenyewe. Ni swali linalosema, je, akijitokeza mtu akaamua kuadhini katika swala ya Eid na akatangaza kuanzia leo katika msikiti wetu au katika viwanja vyetu tunavyoswali Eid tutakuwa tunaadhini, tunaleta adhana kwa ajili ya swala ya Eid. Sisi tukatokea tukamkemea mtu huyo na tukamwambia kwamba hivyo wanavyofanya ni bid'a. Akasimama pengine kwa sababu pengine afahamu, ajua ataka dalili, depend dalili. Tukamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya, wala masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha, na sababu ya kufanya ilikuwepo, na wala hakukuwa na kizuizi chochote kilichomzuia kufanya hivyo. Swali, je, hii ni dalili na hoja yenye kujitosheleza katika kuiangusha madai hayo? Sasa pengine shekhe anaweza, shekhe fulani, manake tumkusudii shekhe mmoja hapa, wote watu wa bid'a waungane, hawawezi kulijibu swali hili. Sasa wanaweza wakakaa kimya kama hawajalisikia, lakini najua wamelisikia. Wanaweza kukaa kimya wakapotezea tu kama vile hakuja semwa kitu, ah, mwacheni huyo. Alafu anasauliza hao, ndio siku nyingine wakiibuka waibuka na mambo yao yale yale. Sasa wewe msikilizaji unaosikiliza maneno haya, libebe hili, ni swali la msingi kabisa. Na sisi tunawakusudia hawa watu wa kawaida, hatuwakusudii hawa wenye mambo yao wenyewe. Sasa kama watajibu fabiha wa ni'ma, itakuwa ni khairi, lakini anna lahum dhalik. Na mimi hii ni challenge naitoa kwao, hawataweza kulijibu swali hili. Je, huyu mtu akija akisema kwamba tunataka dalili, tukamwambia dalili yetu ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya, sababu ya kufanya ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi. Je, hii ni hoja na dalili yenye kujitosheleza katika kulikataa jambo hili? Hili ndio swali. Au lazima tumletee aya au hadithi yenye kukataza jambo hilo? Hakuna. Je, itabaki kwamba yafaa kwa sababu hatuna aya wala hadithi? Je, itatosha kuwa kwamba ni kheri? Maana utakuwa niambie kwamba kutoka mwanzo mpaka mwisho adhana wapi shari? Kwenye Allahu Akbar, Allahu Akbar ndio shari? Au ashhadu an la ilaha illa Allah ndio shari? Au ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ndio shari? Au hayya ala salah, hayya ala al-falah ndio shari? Haiwezi kuwa shari hata siku moja. Adhana yote ni kheri, na nyinyi mna hoja ya kheri. Kwa nini hapa isifanye kazi? Nabiuni biilmin in kuntum sadiqin. Wallahi hawana hoja katika hili. Wakijibu swali hili watabomoa yote waliotengeneza. Sasa usisubiri wewe ujibiwe, wewe unaosikiliza usisubiri ujibiwe, jiongeze wewe mwenyewe. Yanayotolewa ni maneno ya sawa. Ondoa ushabiki, usishabikie mambo ambayo huna namna ya kujinasua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu huyu akijitetea akasema ni kheri, tutamwambia hapana. Kheri ipi ambayo haikufundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wala hakufanya masahaba? Je, kwa kujitetea kwake kwamba hii ni kheri, naye atakuwa yuko sawa aachwe kwa sababu kasema ni kheri? Mimi nitaka kulisisitiza zaidi swali hili. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo haya niliyataja, tumepata faida ya kwamba maneno yale yaliyo kwenye as-sa'iqatul muhriqa si maneno ya sawa, ameyafumba. Wakati swala la tarki ni swala pana, litakiwa likunjue, atoe ufafanuzi.
Kwamba kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna tariki katika sura hii. Mtume swalla salam akiacha katika sura hii hukumu yake ni hii, akiacha katika sura hii hukumu yake ni ile. Yani ina hukumu tofauti tofauti. Yeye kafumba katika hali moja, jambo ambalo si jambo la sawa. Alijmalu fi maqami at-tafsil khalalun fi al-ilm qadiman qil. Hapo kali palishasemwa kwamba kufanya ijmali katika mahali kwa upambanuzi ni khalalun fil ilm, fa'alayka bitafsili watabyin فالإطلاق والإجمال دون بيان قد أفسد هذا الوجود وخبط الأذهان والآراء كل زمان. Maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo haya ni maneno yametajwa na wanawazuoni, na mingine sikutaka kuyataja, nimeacha kwa sababu ya wakati, lakini kwa sababu majlisi tuko nazo nitakuja kuyataja inshallah mingineyo katika maneno ya wanawachuoni, kama maneno ya al-Imam Ibn al-Hajj katika kitabu chake Al-Madkhali, ana ufafanuzi mzuri pia katika masala ya tark. Kwa hiyo ukirejea kwenye vitabu kwa faida zaidi juu ya masala haya, hebu rejea kwenye vitabu vichache nitakavyovitaja, na bila shaka vitabu vinapatikana kwa sasa. Kitabu Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim li mukhalafati ashab al-Jahim cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, chapa ya juzu ya pili, kurasa wa 591 mpaka 597, na kitabu Sharhu al-Kawkab al-Munir juzu ya pili, kitabu cha usul maarufu, kurasa wa 165, na kitabu Al-Muwafaqat cha al-Imam Shatibi juzu ya 3 ukurasa wa 157, na kitabu Majalisul Abrar ma Khazinatul Anwar cha al-Imam Ahmad bin Muhammad ar-Rumi, ambaye alikuwa ni mwanachuoni katika dola ya Uthman, katika ukurasa wa 135. Pia na ile bahthi ya kielimu kama mtu atapenda inaitwa Sunna. Sasa baada ya haya ambayo sisi tumeyaeleza, huyu bwana akaja na jambo moja la ajabu kabisa la ujanja, ambayo sasa haya niliyasema sasa hivi nimeyakariri kutoka kwenye majlisi zilizopita na kuongezea kidogo. Sasa baada ya kumthibitishia kwamba sunna at-tarkiya iko na imeelezwa na wanawazuoni wakubwa wakubwa ambao yeye anawakubali na sisi tunawakubali, yamo ndani ya vitabu nilivyovitaja, na wala sikutunga mimi kwa ujanja ujanja wangu tu kama anavyodai yeye. Sasa yeye alikuja na maneno ya hatari kidogo. Yeye anadai kwamba sahaba al-Khalifatu ar-Rashid Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ameikhalifu hii sunnatun tarkiya kwa kukubali kukusanywa Qur'ani katika msahafu mmoja. Kadhalika al-Khalifatu ar-Rashid Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ameikhalifu sunna hii at-tarkiya kwa kuhuisha swala ya tarawehi msikitini nyuma ya imamu mmoja. Akaleta maneno ambayo nitayanukuu hapa. Bwana anasema, sasa kama wakati wa mtume haja haijahukumilia, je, sasa wakati huo ilikuwa haja imehukumilia watu kukutana wakamtangaza mtume? Ilikuwepo haja hiyo? Yaani mtume mwenyewe alikuwa na haja ya kuwakusanya watu awaambie, nimezaliwa fi Rabiul Awwal yaumul ithnain, mimi wazazi wangu ni nani na nani, watu itikieni sallallahu alayhi. Ilikuwepo haja hiyo? Watu wote wamuona mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu hapa tuko naye.
Lakini huyo anayesema hivyo kwamba jambo zuri kwani mtume hakulijua, huyo anayesema hivyo asema kwamba wakati wa mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa kuna mambo hikma haikuhukumilia kuyaweka wazi wakati huo.
Kwa maana ilikuwa sio bayani, haikuhitajika kwa wakati huo, kwa haikufanywa bayani kwa wakati huo, ikaja ikafanywa wakati mwingine, labda wakati wa swahaba. Na hili ni kwa mfano kama ile Jami al-Quran, ukiwapa kisa kile kwamba Sayyidina Abi Bakari na Sayyidina Umar walikusanya Quran mahali pamoja, hali ya kuwa wakati wa Mtume haikuwa imekusanya mahali pamoja. Asema wakati wa Mtume haja ilikuwa haijahukumilia. Sasa kama wakati wa Mtume haja ilikuwa haijahukumilia, je, sasa hii wakati huo ilikuwa haja imehukumilia ya watu kukutana wakamtangaza Mtume? Ilikuwepo haja hiyo? Ye Mtume mwenyewe alikuwa na haja ya kukusanya watu awaambie nimezaliwa fi Rabiul Awwali yaumul ithnaini, mimi wazazi wangu ni nani na nani, watu itikieni sallallahu. Ilikuwepo haja hiyo? Watu wote wamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu hapa tunaye.
Akasimama mtu mmoja akaenda akamtunza pale, akamwambia asante shekhe, naye akajibu asante bwana.
Watu wote wamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu hapa tunaye. Yaani nawe asante.
Asante mzee.
Akaendelea asema kila mtu anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu hapa mbele yetu, na kila mtu aona jana tu tumetoka vitani, kila mtu aona sisi tumemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni swahaba, na wengine wakaja wakaishi na swahaba wa Mtume. Sasa pale kulikuwa na haja gani hiyo iliyopelekea kwa watu wangekutana kama tukutanavyo? Sasa tumtaje Mtume sallallahu alaihi wasallama, tukumbushane tarehe yake, kuzaliwa kwake. Haikuwepo haja kipindi hicho, na sisi ndio jawabu letu hilo basi.
Kila mtu amuona Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu hapa mbele yetu. Na kila mtu aona jana tumetoka vitani sisi. Kila mtu aona kwamba sisi tuliomzunguka Mtume ni swahaba, na wengine wakaja wakaishi na swahaba wa Mtume sallallahu. Sasa pale kulikuwa kuna haja gani hiyo iliyopelekea kwamba watu wangekutana kama tukutanavyo sasa, tumtaje Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukumbushane tarehe yake, kuzaliwa kwake? Haikuwepo haja kipindi hicho, na sisi ndo jawabu letu hilo hilo basi.
Watu wakacheka pale. Sasa akarudi katika ile hoja ambayo nimetaja jana na leo, asema kama kukusanya Qur'ani hakukuhitajika wakati wa Mtume, basi hata kukutana hivi haikuhitajika wakati wa Mtume, wala wakati wa sahaba, wala katika alqurunul mufaddala, kwa sababu ni kuruni ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijulikana sana katika kuruni hizo. Mwisho wa kunukuu.
Kama kukusanya Qur'ani haikuhitajika wakati wa Mtume, basi hata kukutana hivi haikuhitajika wakati wa Mtume, wala wakati wa sahaba, wala katika alqurunul mufaddala, kwa sababu ni kuruni ambazo Mtume alikuwa ajulikana sana katika kuruni hizo.
Yani ataka kusema kwamba si nyinyi mnasema kwamba jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliloliacha, ikiwa hakuna haja iliyohukumilia kufanywa, haja ikipatikana kuja kulifanya jambo hilo sio bid'a. Na sisi twasema, kwa hiyo atakukubaliana na hoja yangu, na sisi twasema suala la kumtaja Mtume na kumtangaza sallallahu alaihi wasallam, haja hiyo haikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu maswahaba walikuwa wamjua. Sasa ilikuwa ipo na haja gani ya kukaa kwamba mimi nimezaliwa fi Rabiul Awwal siku ya Jumatatu, babangu ni fulani na fulani na mamangu ni fulani, itikeni sallallahu alaihi, kuna haja gani? Lakini sasa hivi qama almuqtadi li fi'lihi, ile muqtadhi yenu mlioitaja, na huku pia ndio hii hapa.
Lakini huyo anayesema hivyo kwamba jambo zuri kwani Mtume hakulijua, huyo anayesema hivyo asema kwamba wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa kuna mambo hikma haikuhukumilia kuyaweka wazi wakati huo, kwa Kwa maana ilikuwa sio bayani, haikuhitajika kwa wakati huo, kwa haikufanywa bayani kwa wakati huo, ikaja ikafanywa wakati mwingine, labda wakati wa swahaba. Na hili ni kwa mfano kama ile Jami al-Quran, ukiwapa kisa kile kwamba Sayyidina Abi Bakari na Sayyidina Umar walikusanya Quran mahali pamoja, hali ya kuwa wakati wa Mtume haikuwa imekusanya mahali pamoja. Asema wakati wa Mtume haja ilikuwa haijahukumilia. Sasa kama wakati wa Mtume haja ilikuwa haijahukumilia, je, sasa hii wakati huo ilikuwa haja imehukumilia ya watu kukutana wakamtangaza Mtume? Ilikuwepo haja hiyo? Ye Mtume mwenyewe alikuwa na haja ya kukusanya watu awaambie nimezaliwa fi Rabiul Awwali yaumul ithnaini, mimi wazazi wangu ni nani na nani, watu itikie sallallahu. Ilikuwepo haja hiyo?
Allah,
Watu wote wamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu hapa tunaye. Yaani nawe asante.
asante mzee.
Kila mtu amuona Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyu hapa mbele yetu. Na kila mtu aona, jana tumetoka vitani sisi. Kila mtu aona kwamba sisi tuliomzunguka Mtume ni swahaba. Na wengine wakaja wakaishi na swahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa pale kulikuwa kuna haja gani hiyo iliyopelekea kwamba watu wangekutana kama tukutanavyo sasa, tumtaje Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukumbushane tarehe yake, kuzaliwa kwake? Haikuwepo haja kipindi hicho. Na sisi ndo jawabu letu hilo hilo basi.
Watoka vipi hapo? Kwa sema kweli ni mtihani mzito sana kwa hawa ndugu zetu, lakini kitu kikubwa ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tawfiq na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia ya haki. Ikiwa huyu mtu anayesema haya lengo lake ni kuitafuta haki, basi Allah amuongoze katika njia ya haki. Na wale wanaosikiliza maneno wakiwa lengo lao ni kutafuta haki na sio ushabiki, basi Allah pia awaongoze katika haki, na sote atuongoze katika njia iliyo sawa sawa. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Lakini kihakika hasa maneno yake yamejifunga funga ovyo ovyo na wala hayakuyajenga katika msingi wa kielimu kabisa. Sidhani kama ilikuwa amejipanga azungumze au ndio mablaghi ya ilmu yake na ufahamu wake, lakini haiwezekani kwamba ni mtu alikaa akapanga akafikiria akasoma akaangalia masail alafu aje aseme hivi. Ikiwa haya mambo ameyazungumza kutokana na fikra na kufikiria na kutafakari na bahthi ya kiilmu, ameyazungumza hivi, haya ambayo ayazungumza tu irtijalan bila ya kujipanga, inakuwaje? Sasa mimi ushauri wangu, anapotaka kuzungumza mara nyingine, na hasa anapotaka kunijibu mimi, atakiwa ajipange. Usikurupuke tu, jipange ujibu kielimu. Sio kusema ajiona ajua yule. Sisi hatuna elimu za hivyo, lakini huwezi kutudanganya kirahisi kwa misingi tulionayo ya kielimu na misingi ya kiutafiti. Na twajua kuyahoji masala, si kwa kujisifu kwamba hufui dafu hapa, mtamshinda nani wewe? Manake azungumza lugha kama hizo.
Si kwamba takriri ni kwa sababu yale yafanywayo ni kheri. Basi angesema maneno haya, angejitokeza siku moja, angetokea siku moja akasema kwa bwana, wewe nimekutuza hilo ulifanye, lakini jamani, hivi ninavyowatuza haya yasije yakafanywa mwenyewe sipo. Hakusema hivyo, si ndio? Ndio keshatufunza kwamba akubali zuri akataa baya, akubali kheri akataa shari. Wewe taka ni hivyo, usitake ni hivyo. Jifarague, nenda jifanye wachimba sana, fikiri sana utakavyofikiri, lakini kwanza humshindi yoyote kwa akili wala kwa ilmu.
Ya Allah,
Akili tunazo nyingi sana
Allah, Allah, Allah.
na ilmu tunayo, tumeachiwa na wazee wetu na wametuachia baraka zao na radhi zao. Hatutaki tu kubishana kwa sababu wakati wake umepita, hakuna haja tena. Ndio maana hatubishani.
Lakini leo tutasema kwamba hebu tusimame hoja kwa hoja, kaa hapo nikae hapa, halafu wewe mwana mdogo uone kama kweli utamshinda mtu. Huo ndo ukweli bwana. Tutawasikiliza tu vile mkipiga makelele, sijui sunna tufilia, sijui nini, tarkia, sijui jibilia, tukutazama. Lakini lau twakaa na wewe tukakuhoji swali kwa swali, hufui dafu.
Haya, twende mimi na wewe sasa. Hapa na maswali ya msingi. Je, ni kweli sahaba mtukufu Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu amekhalifu sunnatun tarkiyya kwa kukubali kukusanywa Qur'ani katika msahafu mmoja? Je, ni kweli as-sahabiyu al-jalil Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu al-Faruq amekhalifu as-sunnatu tarkiyya kwa kuhuisha swala ya tarawih msikitini? Ukweli ni kwamba maswahaba hawa watukufu, Allah awaridhie, wamefanya mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaacha kwa sababu ya kuwepo kizuizi kilichomzuia yeye sallallahu alaihi wasallam kuyafanya, na kizuizi hicho kilipoondoka baada ya kufariki kwake sallallahu alaihi wasallam, wao waliyafanya hayo. Abu Bakar radhiallahu anhu alikubali kazi ya kukusanywa Qur'ani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuifanya katika wakati wake kwa sababu ya kuwepo kizuizi kilichomzuia, na kizuizi chenyewe ni kuendelea kushuka kwa Qur'an. Aya na sura zilikuwa bado zinashuka na nyingine zikifutwa. Maana tuambiwa Suratul Ahzabi ilikuwa kama Suratul Baqara. Sasa ingekuwa ndio kwenye msahafu kuna kazi ya kufuta hizi, kuandika zile na kuweka hivi na mpangilio wake. Kwa hiyo jambo hili lilikuwa kama ni kizuizi katika wakati wake, na alipofariki kizuizi hiki kiliondoka. Na Umar radhiallahu ta'ala anhu aliihuisha sunna ya tarawehi kwa jamaa nyuma ya imamu mmoja msikitini, sunna ambayo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallama aliifanya na akaiwacha kwa sababu ya kizuizi cha kuogopea kufaradhishwa. Kizuizi hiki kilipoondoka baada ya kufariki bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukatika wahi, ndipo Umar radhiallahu anhu aliporudisha swala hii kwa utaratibu ule ule aliokuwa akiufanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivyo basi jambo kama hilo haliitwi bid'a ya kisheria, bali hiyo ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni sunna ya makhalifa wake waongofu na ni kheri. Na kisha basi isitoshe, sunna hiyo imefanywa na makhalifa waongofu na imefanywa mbele ya masahaba na wote wakaafiki, na hakuna aliyekhalifu jambo hilo hata mmoja, wala hakuna aliyepinga. Kwa hiyo ikawa ni ijma'i ambayo pia nayo ni hujja ya kisheria. Ama kuwa Umar hakumwambia Abu Bakar wewe ni khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, yani badala ya kumwambia Umar baada ya Abu Bakar kusema taka tufanye jambo ambalo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar hakumwambia wewe ni khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakumwambia hivyo. Kutokumwambia hivyo hakupingani na uhalisia wa hilo. Bado Abu Bakar ni khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wake ni wa kufuatwa mbele za Ahlus Sunnah wal Jamaa. Mwenendo wa Abu Bakar radhiyallahu anhu ni mwenendo wa kufuatwa mbele za Ahlus Sunnah wal Jamaa kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqtadu billadhain ba'di Aba Bakr wa Umar, alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Kwa maneno hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atabakia kweli Abu Bakar kuwa yeye ni khalifa na mwenendo wake ni wa kufuatwa, hata kama Umar hakumwambia hivyo, alimwambia tu kwamba jambo hilo ni kheri. Ama kuwa aliambiwa lakini hiyo ni kheri, ni kweli hiyo ni kheri, pia ni sunna aliyoiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwepo kizuizi kilichomzuia ambacho tumekitaja. Hivyo kutendwa kwake baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sunna, na hilo halimaanishi kwamba Kila mtu anayo nafasi ya kuweka utaratibu au kuzusha ibada katika dini kwa kisingizio kwamba hiyo ni kheri kwa mtazamo wake au kwa mtazamo wao. Eti kwa sababu Omar alimwambia Abu Bakari kwamba hiyo ni kheri, basi ndio ushahidi wa kwamba kuna watu au kikundi cha watu chaweza kuanzisha kitu katika ibada kwa kisingizio kwamba kitu hicho ni kheri, kwa sababu Omar alimwambia Abu Bakar hiyo ni kheri, na Abu Bakar akakubali. Na akifanya hivyo atalazimika kujibu maswali haya ya msingi. Kama ni kheri, mbona hakuifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, kwa sababu haikuwepo haja iliyohukumia kufanywa katika zama zake? Je, kulikuwa na kizuizi chochote kilichomzuia? Kwa nini makhalifa waongofu na maswahaba wengine na maimamu katika al-qurun al-mufaddala hawakuifanya kheri hiyo unayoiona wewe kuwa ni kheri? Maswali haya atalazimika kuyajibu. Sasa tukirudi katika hoja yake ambayo yeye aliitaja kwamba maswahaba au Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukusanyika ili kuwaelezea watu sira yake na shamaili zake na mambo yake na kujitangaza yeye, kwa sababu haja haikuhukumilia katika wakati wake. Kwa hiyo hakuwa na sababu ya kujitangaza yeye, kwa sababu maswahaba walikuwa wakimjua sana. Swahaba walikuwa wakimjua sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa hiyo ndio sababu. Maneno haya yanatupa nukta tatu ndani yake. Anataka kutuambia kwamba maulidi hayakusomwa katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala enzi za maswahaba, wala enzi za tabi'in, wala katika al-qurun al-mufaddala, enzi za maimamu wakubwa kama kina Abu Hanifa, Malik, Shafi'i na Ahmad rahimahumullahu ta'ala. Na nukta ya pili anataka kutuambia kwamba hayakufanyika hayo kwa sababu haikuwepo haja iliyopelekea watu kufanya hivyo, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alijulikana sana katika wakati huo. Nukta ya tatu ni kwamba anataka kufanya mukarana, kama kukusanywa Qur'ani hakukuhitajika katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hata kukutana kama hivi kwa ajili ya kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfurahikia hakukuhitajika katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala wakati wa sahaba, wala katika alqurunu almufaddala, kwa sababu kuruni hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijulikana sana. Sasa ndugu yetu huyu ameingia kujificha kwenye kichaka cha miba, nataka tumtoe, tukitie moto kichaka atoke hapo. Kwanza tukubaliane, hoja yetu ya msingi ni kuwa aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake kashatukubalia jambo ile, ametukubalia, iwa amefanya hivyo jadalan, kwa sema naftaridhu jadalan au nusallim jadalan, tunakubali kwa njia ya kimjadala kwamba aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwepo haja yenye kuhukumilia kufanyika jambo hilo na kukosekana vizuizi, kulifanya jambo hilo baada ya kupatikana haja au kuondoa kizuizi ni sunna na sio bid'a. Tunakubaliana sisi na yeye katika msingi huo. Bila shaka hilo tumesema tunakubaliana kutokana na hoja yake aliyoijenga kwamba watu au Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwakusanya watu na kuanza kujisifu na kujitangaza, kwa sababu ilikuwa ajulikana sana katika karne hizo. Kwa hiyo hii haja haija kuwepo, haja ilipatikana baada ya kuwa sasa watu wanaanza kumsahau Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ameikubali hoja hii. Sasa sisi tuna maswali ya kumuuliza. Swali la kwanza, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kujieleza kabisa yeye mwenyewe, akajizungumzia yeye mwenyewe? Kama atasema ndiyo, hakuwahi kujisifu wala hakuwahi kujielezea kwa sababu ya kutumia ubishi tu, sisi tutamuuliza tena swali jingine. Lakini swali letu la kwanza kwa maana hiyo, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujisifu, hakujielezea kwa sababu watu walikuwa wamjua sana?
Akisema ndiyo, hakujisifu wala hakujielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakuwa na haja ya kuwakusanya watu alafu ajisifu yeye. Tunamuuliza swali jingine, je, maswahaba walimjuaje Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa ambazo au katika mambo ambayo hawawezi kujua isipokuwa yeye aeleze? Kwa mfano, wao walijuaje kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama katika swala anawaona watu walioko nyuma yake kama anavyowaona walioko mbele? Mmenielewa hili? Hadithi katika Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia watu, inni la arakum min wara'i dhahri, mimi nawaona nyuma ya mgongo wangu, huko nyuma nawaona. Kwa sababu hadithi, hal tarawna qiblati ha huna fawallahi ma yakhfa alayya khushu'ukum wala ruku'ukum, nakiona kibla changu mimi hapa, na hapa kwa Allah, mimi haijifichi kwangu mimi juu yangu khushu yenu wala rukuu yenu, kwa sababu inni la arakum min wara'i dhahri, mimi nawaona nyuma ya mgongo wangu. Hizi sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam walijuaje masahaba kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujitangaza na kujielezea? Kama ukisema kwamba sababu haikuweko, haikuwepo vipi, wangejuaje? Je, watu walijuaje kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akiumwa, akipatwa na homa, homa yake inakuwa kali kama wanavyoumwa watu wawili katika watu, yani homa yake sio ndogo, vile wanavyoumwa sana, basi mfano wake mara mbili ndivyo anavyoumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akipigwa kichwa kikimuuma, basi ni zaidi ya wewe unavyoumwa mara mbili yake. Na hivi ndivyo anavyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, dakhaltu ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa yu'aku, niliingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa anaumwa. Famasastuhu, nikamgusa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqultu ya Rasulullah innaka tu'aku wa'kan shadidan, hakika wewe unaumwa homa kali sana. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajal inni la u'aku kama yu'aku ar-rajulani minkum, muttafaqun alayh, mimi ninaumwa kisawa sawa kama wanavyoumwa watu wawili miongoni mwenu. Sasa watu wangejuaje kama yeye hakujieleza? Kwa sababu asema muktadha haukuwepo. Maswahaba wangemjuaje Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujitangaza, kwa kuwa haja haikuhukumilia kufanya hivyo kama unavyodai? Ni nani alikuwa akisema katikati ya uwanja, ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni nabii wala si uongo, mimi ni mwana wa Abdul Muttalib. Ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni nabii wala si uongo, mimi ni mwana wa Abdul Muttalib. Alitangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukisema kwamba hakuwaambia watu mimi nimezaliwa Rabiul Awwal yaumul ithnain, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa an sawmi yaumil ithnain madha qal, dhaka yawmun ulidtu fihi wa bu'ithtu fihi au unzila alayya fihi. Mbona kudanganya watu? Hakusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema mimi ndiyo siku niliyozaliwa. Hakusema tarehe 12, na ndio maana wanawazuoni wamekhtalifiana kuwa tarehe 12 ya mwezi wa mfungo 6. Alizaliwa siku ya Jumatatu, kawaeleza maswahaba zake. Sasa hakusema hilo, nataka wewe kwamba haya itikieni sallallahu alaihi. Hakusema hilo, lakini aliwaambia. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaambia kwamba mimi nimezaliwa Jumatatu? Au litaka aseme nimezaliwa mfungo 6 tarehe 12 alafu waambie itikieni sallallahu alaihi wasallam au sallallahu alaihi? Na kama bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alijielezea kwa watu, je, maana tunafikia tunasema kumbe mmekubali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijielezea, eh? Ndiyo, tukubali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijielezea, na sisi hatulipingi hilo, lakini twapinga maneno haya ambayo anayatumia kama uchochoro na kama kichaka cha kujifichia mudiri huyu, kwamba jambo hilo halikufanyika kwa sababu haja haikuwepo. Si kweli.
Jambo hili au mambo haya yalifanyika, lakini kwa mtindo gani na kwa namna gani? Hapa ndio kwenye jambo la msingi. Kama ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alijielezea kwa watu, je, alijielezea ikiwa haja imehukumilia hilo au hapana? Au mudiri huyu wa Shamsul Maarif anataka kutuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijielezea bila ya watu kuhitajia hilo? Je, kwa mawazo yake anaona hilo linalingana na hikma na utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume anaweza kujisemea tu wakati mwingine watu hata hawahitaji, kama asema tu? Haiwezekani. Yeye ni rasulu rabbil alamin, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Na kama atathubutu kuwaambia watu kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujielezea hata kidogo, je, watu walizijuaje sifa zake za ndani? Atuambie. Kama maswahaba waliweza kujua wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa baadhi ya mambo walioyaona. Hapa pana swali la msingi kabisa. Maswahaba pengine wasema maswahaba hawakuhitajia kwa sababu walimuona, kama wanavyoeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam azhara al-launi, ad'aja, anjala, ashkala, ahdaba al-ashfari, ablaja, azajja, aqna, aflaja, daqiqa al-masruba. Sawa? Kama ikiwa hawa waliweza kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa azhara al-launi, mzuri wa rangi, adaja, mweusi wa mboni ya macho, anjala, mwenye macho makubwa mazuri, ashkala, mwenye macho meupe, ahdaba al-ashfari, mwenye nyusi nyingi, ablaja, mwenye kung'aa uso, azajja, mwenye nyusi nyembamba, aqna, mwenye kuondokea pua, yani pua yake ile mgongo wa pua pale pamepinda juu alafu imejikunja hivi nyembamba, ndio maana ya aqna. Lakini pia aflaja, mwenye mwanya kwenye meno yote, daqiqa almasruba, mwembamba wa nywele za kifua. Ikiwa mathalan walimuona hao wakazijua sifa hizo kwake yeye sallallahu alayhi wa alihi wasallam, je, wale watu waliokuja baada yao, tabiina na maimamu walioishi katika karne tatu bora, je, walimjuaje? Hilo ndio swali letu. Si haja haikuwa, walikuwa wamjua sana. Walimjuaje ikiwa hawa walijua kwa sifa hizi, labda walimuona? Je, wale waliofuatia walimjuaje? Je, haikuwepo kwao haja ya kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutangazwa hilo? Na kama haja hiyo ilikuwepo na walitangaziwa mtume wao, je, walitangaziwaje? Maswali yanaendelea. Je, walitangaziwa kwa namna na mitindo mnayoifanya nyinyi kwa kuimba, kupiga ngoma, firimbi, na sasa hivi kuna mapiano na ala nyingine za miziki, na kucheza kwa kutingisha mabega, kurusha mikono, kurukaruka, kukata viuno? Je, alitangazwa hivyo kama mnavyofanya nyinyi, au ni kama tunavyofanya sisi kwa kuwasomesha watu kwa njia mbalimbali zikiwemo durusi za kiilmu na khutba za Ijumaa na mihadharati mbalimbali, tukawa tumueleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na watu wakawa wamjua? Je, njia ipi ilitumika kwa hawa watu wa karne hizi tatu bora katika kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Na kama madai ya kwamba haikuwepo haja ya kukusanyika na kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu watu wa zama hizo walikuwa wakimjua sana. Swali, je, watu hao walimjua sana kwa kupitia njia ipi? Yani kwa mfano watu kama tabiina na maimamu walikuja baada yao walimjuaje Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Sasa ni njia ndiyo haifai kwa mkaona mbu ni njia nyingine mpya, au ni jambo halikuwepo sasa mmeamua kuliuisha upya? Hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo maneno yake hayana mashiko kabisa pale alipodai kwamba Haja haikuhukumilia ya kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika enzi hizo kwa sababu alikuwa akijulikana sana. Haya si maneno ya sawa sawa. Na ili iwe kwamba atakafananishe kwamba kama ulivyosema kwamba haikuwepo haja ya kukusanywa Qur'ani katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haja hiyo ikaja ikapatikana baadaye, au kulikuwa na kizuizi kilichozuia kukusanywa Qur'an, kizuizi kija kikaondoka baadaye, basi na sisi vile vile haikuwepo haja ya kutangazwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika enzi zake na enzi za maswahaba. Baadaye huko haja ndio ikapatikana, kwa sababu wale wote watu wa karne tatu walikuwa wakimjua. Tunasema sio kweli. Hapo ulipojifunika hapo kwenye hicho kichaka, hicho ni kichaka cha miba na tumeshakitia moto uko kweupe. Haya, jibu sasa. Maswali ndio haya. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo sio lazima useme na sio lazima ujibu. Wakati mwingine unaweza ukaamua kukaa kimya tu, na wala usirudie tena kusema haya uliyosema, utafute maneno mengine. Halafu sisi tuendelea kuzitaja tu hoja hizi, lakini usiwatie watu ujinga ukaona kwamba umetoa hoja na sisi hizo ndio hoja zetu. Hoja ziko wapi? Wallahi hakuna hoja hata moja. Je, muktadhi ulikuwepo wa kutajwa Mtume swalla salam kwa shakli hii katika zama za Mtume swalla salam, au haukuwepo muktadhi huo? Almuktadhi lenye kupelekea na kuhukumia lilikuwepo, haikuwepo? Alafu suala la kumwadhimisha Mtume swalla salam, suala la kumfurahia Mtume swalla salam na kumtangaza Mtume swalla salam ni ibada. Kama haikuwekewa utaratibu kwa mitindo fulani, kulihusisha jambo hilo kwa mitindo fulani kiasi ambacho yajengeka katika dhana kwamba huu ndio utaratibu wa kisheria, hiyo ndio bid'a. Sasa na hili nalo likatae. Lakini kwa hakika jamaa hawa ni muflisun, wamefilisika na wala hawana hoja katika yale wanaoyadai. Sasa hawa ndio wakubwa wao, hadha kabiruhum fasaluhu. Ha? Huyu ndio mkubwa wao. Sasa muulizeni, aweza kujibu? Kwa leo nitakuwa nimefika mwisho katika muhadhara au katika majlisi yetu hii. Insha Allah kwenye majlisi nyingine tutakuja na ukamilifu wa hoja zake au shubuhati zake alizozitaja. Maneno yake ni mengi, lakini insha Allah tutajaribu kufupisha, tusiende mbali sana. Kile kilichokuwa na umuhimu wa kujibiwa tutakijibu moja kwa moja, na kile ambacho kitajibiwa kwa maswali, na kujenga maswali ni jambo moja zuri sana linawasaidia watu. Mtu akikaa akisikiliza anaweza kujiongeza kupitia maswali. Maana watu pia watakiwa wafundishwe kuhoji. Si kila mtu aweza kuhoji. Na unapohoji utakiwa uhoji kwa msingi, kwa hoja, kwa ile msingi wa hoja uliouweka, sio kwamba wauliza tu. Kwa hiyo mambo kama haya nyinyi tulabu ilmu watakiwa muyadhibiti. Akikuona kwamba yule salafi yule ajificha, kama alikuwa azungumza anyamaza. Unajua hapa nitapigwa maswali 200 hapa, sitajibu hata moja. Hawa wana maswali ya msingi, wana hoja za msingi. Sio kama hawaelewi, wanaelewa, lakini hawataki tu. Sasa sisi hatuna shida na wao, shida yetu ni watu wengine wanaodanganywa. Tutawafahamisha waelewe, tutawatoa katika usingizi walionao waelewe, asitaka basi. Sisi hatukalifishwa kuongoza watu, wama alaina illa albalaghul mubin. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Na tasemaje? Qultum iqtadu billadhaini ba'di, iqtadu billadhaini min ba'di, iqtadu billadhaini min ba'di Aba Bakr wa Umar, wafuateni wale ambao wako baada yangu mimi, ambao ni wawili hawa wawili, Abu Bakar na Umar. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Maneno ya Ibn Hajar al-Haytami yako katika kitabu chake kinachoitwa Al-Fatawa Al-Hadithiyya. Kwa chapa yangu ile ya zamani ni ukurasa wa 200. Chapa mpya sikumbuki, lakini maneno yakumbuka katika chapa ya zamani ni ukurasa wa 200 wa chapa hiyo, katika kitabu Al-Fatawa Al-Hadithiyya. Muulizaji anauliza katika kitabu gani cha al-Imam Ibn Hajar? Kwenye Al-Fatawa Al-Hadithiyya. Wallahu a'lam. Naam.
Na wakati nakusikia barakallahu fika unasema Ibn Qayyim al-Jawziyya, alafu kuna wakati wasomaji wanasema Ibn al-Qayyim, wanafanya taarifu kwenye al-Qayyim. Sasa nataka nipate maelezo.
Sawa sawa inasomwa kama bila taarifu Ibn al-Qayyim, na kama ikiwa ni kwa idhafa Ibn Qayyim al-Jawziyya, Ibn Qayyim al-Jawziyya ndio sawa. Bila idhafa Ibn al-Qayyim, pia usema Ibn Qayyim, Ibn al-Qayyim na Ibn Qayyim al-Jawziyya.
Jazakallahu khair.
Wewe uliza tu, pengine utakuwa ukiuliza ndio umsaidie. Usikiki?
Anadai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajulikana sana wakati wa masahaba, kwa hiyo haikulazimika tangaza madai yake anavyoleta. Kwa hiyo baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, wamekuja tabiina, wakaja tabiina, bila shaka hawa hawakumuona. Kwa hiyo katika talazimika waelezewe. Wakati ule pia Mtume hakujieleza sasa. Kwa hiyo wangekuwa wajinga wote katika kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alikuwa ajulikana. Yeye anasema alikuwa ajulikana.
Sasa wanamjuaje tabiina?
Alikuwa ajulikana, si ndio hapo swali wamemjuaje?
Kwa sababu sasa masahaba jalia ni hivyo kwamba masahaba yani yeye anavyoeleza kwamba masahaba wamemuona, hakulazimika kuwaeleza. Lakini pia kuna swali la msingi kwamba kuna vitu vingine vilikuwa vya ndani, ilikuwa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme, au vingine hawamjui kwamba Mtume anajulikana kwa vitu hivyo. Alikuwa anaeleza, jamani, mimi mwenye katika kufunga mimi nalishwa na Mola wangu, kwa sababu wasingejua bila kwamba Mtume anakula, uone nao wangefanya miswali tu watu wengi. Kwa hiyo ililazimika yeye ajieleze. Sasa nilikuwa nakusudia kwamba maswali haya kuna hoji unakusudia kwamba je, hayo tuyazingatie kwamba maulidi tujalie ndio maulidi yake ilikuwa yako hivyo, ambayo hata sitosoma au
Kwa sababu hapa ninachokusudia, kwa sababu akisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajulikana sana, atueleze alijulikana sana kwa njia ipi? Kama maswahaba walimjua kwa kumuona katika baadhi ya mambo ya dhahiri, je, yale mambo ya ndani ambayo mpaka aeleze Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, alikuwa akiwaeleza vipi? Haya, maswahaba walikuwa wakimjua kwa yale waliomuona au kwa baadhi walikuwa ambao wamemuona naye. Je, hawa tabi'ina nao? Je, atba'u tabi'in, yani watu walikuja baada ya Mtume na baada ya masahaba, wao walimjuaje? Kwa swali la msingi, kama walikuwa wakimjua kwa kuelezewa kwa njia ipi? Ndio haya maulidi
kwa maana kama sababu sasa ya kusoma maulidi wakati wa tabiina ilikuwepo.
ilikuweko, sababu walikuwa hawamjui Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimjua walimuona wapi? Kama watu waliozaliwa Madina na walioishi Madina walikuwa wakiwasikia baba zao wakisema, je, wale waliokuja kutoka mbali walimuona wapi Mtume? Walimsikia wapi? Walimsikia nani? Sawa. Hatuache tabi'in, atba'u tabi'in waliokuja baadaye, kina Imam Malik na wengineo, walimjuaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bila shaka ni kwamba walielezewa na wakasomeshwa na mashehe zao namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wakalipatiliza hilo na wakazikamata zile sunna za kushikwa na kufanywa zile kutekelezwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaa kwa hivyo. Sasa ukisema kwamba haja haikuwepo, haja ilikuwepo ili watu wamjue, na kama haja ilikuwepo na akaelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hivi mnavyofanya nyinyi.
Na asiyefanya hivi, watu wasipofanya hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hatajulikana. Sasa nenda kwa mtu anayehudhuria maulidi kila siku, mwambie nielezee wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hakukaa darasani kusoma kwa sababu ya kuhudhuria maulidini tu, wewe wafuate wazee wazee watu washike mbembe, mtume ikoje? Hawezi kumueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tukikubaliana kwamba kumuadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada, kule kutokueleza sitakuwa ameficha pia katika mambo wahi, maana bila shaka kumjua yeye na kumuadhimisha kule ni ibada. Kwa hiyo kama haikufanywa wakati ule ikafanywa sasa, itakuwa pia alificha.
Alafu maneno yake yana tanakudhi, kwa sababu ukisema ajulikana sana, ajulikana sana kwa lipi, kwa njia ipi, kama sio njia ya kuelezwa? Kwani kila jambo utamjua mtu kwa kumuona? Yani wamuona tu kila mtu, yule bwana mimi bwana namuona tu simjui bwana, siko mpaka ukae naye akueleze yuko vipi, tabia yake iko vipi, ndio utakuwa mjua mtu. Lakini ukutana naye tu barabarani bwana, au wamuona tu. Kwa hiyo maneno yake yanalazimu kuwa maswahaba walielezewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ndio uhalisia hasa kwa muktadha au almuqtadi li dhikrihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni qaim fi ahdi sallallahu alaihi wasallam, waqad fa'al, na hilo amelifanya. Lakini alitaka kuingia hapa kujificha kwenye hiki kichaka, lakini hakikuweza kumstiri. Sasa inshallah nitaangalia moja mambo mawili, kwa sababu kuna mtiririko wa haya maneno yake ilikuwa inakwenda nayo mpaka tufike mwisho. Lakini pia kuna hoja ya pili katika asaiqa ya maneno ya Ibn Taymiyyah ambayo nimeyapa muda kuyaeleza, na hivi ni vitu viwili viko tofauti. Sasa naona katika hikma, baada ya kuelezea masala ya tark ambayo yametajwa kwenye asaiqa, itakuwa vizuri tuelezee masala ya kauli ya Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, pamoja na kwamba yeye hakuigusia kabisa, hakuileta, lakini watu wake waliileta. Kuna mtu mmoja alikuwa akizungumza akaelezea, akafafanua al-hadd tam, mara akaelezea kisa cha mujrim, mara basi haeleweki, hata sijui alikuwa anataka nini, kazunguka huku kazunguka kule. Ina maana maswahaba kumfurahia mtume walikuwa wakikaa wamenuna tu, sio naelewa vipi sijui watu, na akawatia kwenye ujinga watu. Sasa iko haja ya kulizungumza hili jambo kwa mtiririko, alafu tutakuja kwenye kadhia yake insha Allah, tutamalizana naye. Wabillahi tawfiq. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.